Wananchi wa kata Iyela iliyopo halmashauri ya jiji la Mbeya ambao wamekuwa wakitumia gharama kubwa kusafiri umbali mrefu kufuata huduma za afya hususani upasuaji kwa wajawazito, sasa wameondokana na kero hiyo baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata hiyo na kuanza kutoa huduma za upasuaji. Ujenzi wa kituo cha afya cha kata Iyela ambao umegharimu zaidi ya shilingi milioni 700 umekamilika, na leo mkuu wa wilaya ya Mbeya Bwana Ben Malisa amezindua rasmi huduma za upasuaji kwa wajawazito, hali ambayo imewaibua wakazi wa kata hiyo kueleza namna watakavyonufaika na uwepo wa kituo hicho.
Mwakyoma ni mwenezi tawi la Mapambano kata ya Iyela. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, mbunge wetu wa Mbeya Tulia Ackson Mwansasu na diwani wa kata hii ya Iyela kwa kuwa na ushirikiano na kuona na kusikia kilio cha wana Iyela. Kwa sababu kwanza hapa Iyela ni wengi sana, mtu ana hali ya chini, gharama ya kutoka hapa kwenda hospitali ya mbali kwenda kupata huduma inakuwa ni vigumu sana, lakini hapa umeturahisishia sana. Yaani mtu wa hali ya chini anaweza akatembea tu kama anafanya zoezi kuja hapa kupata huduma. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali nzima kwa ajili ya hili walilolifanya.
Samson Simangaile ni mjumbe wa serikali ya mtaa na ni katibu elimu na mazingira kata ya Iyela. Kwa swala hili leo tumefurahi sana watu wa kata ya Iyela, tumefurahi mno mno mno, tumefurahi kupita maelezo. Maana hili swala kwetu limekuwa ni zuri, ni la msaada mkubwa sana. Tunamshukuru Mungu, tunawashukuru viongozi kwa pamoja kutusaidia kutuletea huduma hii. Tunashukuru sana. Itatusaidia kwa kuondoa gharama kubwa ile tuliokuwa tunaenda Meta mkoani, sijui Rwanda wapi, Gawilo huko, itatupunguzia gharama kubwa, yani itatusaidia pakubwa sana yani. Kwa hivyo itatusaidia yani mlolongo mrefu wa kwanza kuhangaika gari usiku nini, hapa ni rahisi, unaweza kuchukua bajaji, unaweza kutembea kwa mguu, yani itaturahisishia mambo mengi sana.
Mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha kata Iyela Dr. Happiness Mlingi anaeleza namna ambavyo huduma ya upasuaji ilivyokuwa ikitolewa kwa wajawazito wa eneo hilo kabla uwepo wa kituo hicho, huku mganga mkuu wa jiji la Mbeya Dr. Isaya Mwasubila anaeleza mikakati ya jiji kuhusu vituo vyote vya afya jijini Mbeya.
Naitwa Dr. Happiness Elisha Mlingi, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Iyela. Ni kituo ambacho kinatoa huduma kwa sasa za upasuaji kwa kina mama. Huduma hizi kwa mara ya kwanza hazikuwepo hapo awali, na tulikuwa tunapata wamama ambao wanahitaji hizi huduma wakipitia kliniki yetu ya afya ya uzazi, au wakati mwingine wakitokea nyumbani moja kwa moja na kufika mahali hapa kuhitaji kupasuliwa, ila tulikuwa tukifanya utaratibu wa kuwapa rufaa kutoka mahali hapa kupitia huduma za mama kuwapeleka hospitali ya mkoa ambapo ndo walikuwa wakipata hizi huduma. Lakini kwa sasa ni habari njema kwa kituo chetu cha afya cha Iyela, ila pia ni habari njema kwa kata yetu ya Iyela kwa ujumla kwamba kwa sasa huduma hizi za upasuaji zitapatikana hapa hapa kituoni, na tunategemea ukubwa wa kata hii kutoa hizi huduma kwa kina mama wengi sana, kwa sababu hata wale ambao tulikuwa tunawapa rufaa walikuwa wakija wengi. Kwa kufunguliwa rasmi huduma hizi imetusaidia sana kwa sisi watoa huduma wa mahali hapa Iyela, ila pia imesaidia wananchi kupunguza gharama za kutoka mahali hapa au kutoka katika eneo lao la walipokuwa wakiishi kwenye kata Iyela kwenda kutafuta huduma hizi katika hospitali ya mkoa.
Sitini haiwezi kutosha kwa vituo vyote vitatu. Minimum inayotakiwa kwa kituo cha afya kukamilisha vifaa tiba, sio ujenzi, ni milioni 300. Hii ni mwongozo wa TAMISEMI. Sasa ukipiga mahesabu milioni 450, Mheshimiwa kwa wilaya, haiwezi kutosha kwa vituo vya afya vitatu. Tulichokifanya na mkurugenzi ni kwamba tuanze kipaumbele kwa kumaliza kituo kimoja baada ya kingine. Tukaelekeza hizo fedha milioni hizo nyingi zije hapa zikamilishe kituo cha afya Iyela, then tuhamie Itagano tumalizie na Irembe.
Ya kukamilika kwa majengo ya kituo cha afya cha kata Iyela, tulipokea vifaa tiba kutoka serikali kuu Na vifaa tiba vilivyopokelewa kutoka serikali kuu ni kama ifuatavyo: kitanda cha upasuaji kimoja, taa ya upasuaji moja, jokofu la kuhifadhia damu moja, kifaa maalum kwa ajili ya kutakasia vifaa tiba kimoja, bedlocker 20 na vitanda 20. Kiwanda cha kutengeneza mvinyo cha Blue Master kilitoa samani kwa ajili ya huduma kupitia Corporate Social Responsibility ambavyo ni viti 10, benchi 5, kabati 2 na meza moja. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru sana serikali kuu imeweza kutupatia vifaa hivi ambavyo vimetusaidia kuanza kutoa huduma kwa wagonjwa wa nje. Ndugu mgeni rasmi, michango ya wananchi iliyokusanywa kwa kutumia post mashine ni jumla ya shilingi milioni 4,700,000 tu.
Akizindua huduma ya upasuaji kituoni hapo, mkuu wa wilaya ya Mbeya Bwana Ben Malisa amewasihi wananchi wa kata hiyo ya Iyela kutunza miundombinu ya kituo hicho cha afya ili waweze kupata huduma bora kwa muda mrefu.
Niwaombe mambo mawili. La kwanza, jamani, tutunze hichi kituo sasa. Tutunze hichi kituo, tuhakikishe wananchi wa Iyela hatui sababu ya kukipunguzia nguvu wala sifa yake. Tuhamasishane tukitumie vizuri ili kiwe na faida tuliyo ambayo serikali ya awamu ya sita na nyinyi wenyewe mnahitaji. Lakini la pili, kwa wataalamu wangu wa afya, niwashukuru kwa kazi nzuri mlioianza leo ya upasuaji. Niwaombe, hatutarajii tupate manunguniko ya lugha mbovu, hatutarajii tupate manunguniko ya wakija usiku hamna mtu wa afya. Sifa hiyo haipo Mbeya. Huko mlikotoka mmekuwa mkifanya vizuri sana. Tunataraji pia kituo hiki kitaendeleza kupeperusha bendera ile ya huduma nzuri za afya ndani ya kata hii, lakini pia ndani ya kituo hichi.
Usisahau kusubscribe na comment katika chaneli yetu, na hii ni Ulingo Television.